Tuombe. Mungu wetu Baba wa mbinguni, Mungu ishiye milele, nakushukuru kwa siku hii na wakati mwema, na zaidi Bwana kwa ajili ya neno lako, nena na watoto wako, nena nami naponena nao kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Basi nashukuru Mungu kwa ajili ya siku njema hii ambayo Bwana ametupatia. Kwa jina ni John Kasi Malusha Kachili, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kanisa ambalo nahudumia ni kanisa la St. Stephen's Mwakinyungu. Nashukuru siku ya leo kwa pamoja nanyi katika kanisa hili la Mlangei. Katika siku ya leo somo letu ambalo tutazingatia sana ni katika Luka Mtakatifu mlango wa 17 kuanzia fungu la 11 mpaka 19. Na neno letu kama tulivyokuwa tumesomewa mapema linatufundisha ama ni juu ya Yesu Kristo aliyekuwa anatembea katikati ya Samaria na Galilaya, na akawakuta wale ambao walikuwa ni wenye ukoma, ambao walikuwa 10. Na wale wenye ukoma basi Yesu alipokuwa wao walipopaza sauti sana wakimwita Yesu akapate kuwaokoa, yeye aliwaambia waende wajionyeshe kwa makuhani wao. Na baada ya hayo Yesu aliona mmoja akirudi nyuma kuja kutoa shukurani. Yesu akauliza, je, wale kenda wako wapi? Je, ni huyu mmoja ambaye ni mgeni, ambaye ni Msamaria peke yake ambaye amerudi kutoa shukurani? Hivyo basi somo letu ama himizo kubwa ambalo tunajifundisha siku ya leo ni kwamba Bwana anapotutendea mambo inaonyesha wazi kwamba anatarajia nasi pia tukamtolee shukurani. Ndiposa tunaona ya kwamba baada ya huyu Msamaria kurudi, Yesu alieleza kwamba wale tisa wako wapi. Na huyu Msamaria baada ya kurudi, yeye alinyenyekea kwa Bwana, na Yesu akaonyesha dhahiri ya kwamba tunapofanyiwa mambo makubwa basi anatarajia nasi tumtendee mambo. Hivyo basi Bwana anapotuambia jambo, kuna yale ambayo anaona hatuambii wazi, lakini yeye mwenyewe anaona, sisi tunaelewa. Hivyo basi Mungu wetu mara kwa mara anajifanya haelewi, anajifanya haoni, lakini Mungu wetu anaona. Hivyo basi Mungu wetu anapotufanyia mambo, hata kama hatuiti kwa sauti ya kusema ya kwamba rudini mkatoe shukrani, rudini mkathibitishe yale niliyowatendea, lakini kumbe anatarajia sisi pia tukapate kumrudia. Hivyo basi katika maisha yetu tutambue yale Mungu anayetufanyia, na katika yale yote tunaporudi kwake, naye pia atatuongezea zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki.